Mashabiki tumeumia kwa kweli. Cha kwanza tumekosa burudani, cha pili tumepoteza na muda wetu na tumepoteza gharama zetu kibao sana kwa hicho kilichotokea leo.
Wewe unakaa hapa mkoa wa Dar es Salaam au nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Mimi nakaa mkoa wa Dar es Salaam hapa hapa. Mimi kama mimi na mashabiki wote kwa ujumla, ndio maana tuko mpaka sasa hivi hatujaondoka. Ina maana bado hatujakubaliana na hili swala na hili swala liongea wao, sisi bado hatujakubaliana nalo hadi sasa hivi. Hapa tuondoki mpaka kieleweke. Sisi hatuwezi kuondoka hapa. Kwa mara ya pili mfululizo ndio. Mimi kama ningekuwa kiongozi, cha kwanza hili swala wena viongozi wenyewe ndio wanachangia hayo masuala yatokee mara kwa mara. Kwa sababu wao viongozi ili swala linapotokea hawaweki vidhibiti kwamba lisitokee tena mara kwa mara tena na tena. Ila unashangaa mara ya kwanza lilitokea na hili linatokea tena, maana viongozi hawako makini. Kwa nini inatokea mara kwa mara?
Nimeifuata timu yangu Yanga, yani mimi mwana Yanga kindakindaki.
Na ulivyosikia kwamba mechi imeahirishwa imekuwaje?
Yaani nimejisikia vibaya sana kwa kweli, TFF hawajafanya vizuri.
Umetumia gharama gani mama?
Nimetumia shilingi 64,000 nauli ya kuja hapa na malazi vile vile, na inabidi nitumie tena nauli nirudi, na nimekuja uwanjani mpira haupo. Bora wangesema mapema watu tusingekuja hapo, wangesema mapema asubuhi sisi watu tusingekuja hapo.
Unatamani kuziambia nini mamlaka ambazo zinasimamia mpira wa Tanzania? Simamia hapa mama uonekane, eh?
Natamani mamlaka isimame msimamo wa kweli. Kwa mfano tatizo limejitokeza, wangeacha mpira uchezwe, mambo mengine baadaye wangeamaliza. Wangemaliza huo ugomvi wangeutatua baadaye, lakini watu wametoa pesa zao, wametoa pesa zao, risiti tunazo mfukoni, Hivyo nafikiria wanajenga nini? Wanafanya nini? Wanatufanyia nini sisi?
Umekuja peke yako mama au umekuja na baba?
Aka nimekuja peke yangu, sina baba.
Baba umemwaga, umemwambiaje sasa kwamba mpira upo mpira hakuna?
Sina baba, nimewaambia wajukuu kwa mpira hamna. Wameniambia bibi piga picha, sisi tunataka tukuone.
Huko Dar es Salaam.
Huko Dar es Salaam, bibi piga picha. Hata saizi nikikwambia hapa kwenye simu utawasikia wanasema.